Na maneno yako mengi, na maneno ya Imam Shatibi, kuna maneno ya Imam Al-Hafidh Ibn Salah. Mfano al-Imam Shatibi naye ameulizwa swali kuhusiana na qaumi yantamuna ila sufia yajtami'una fayadhkuruna Allah jahran bi sautin wahid, kwamba watu ambao wanajinasibisha katika sufia wanakusanyika wanamtaja Allah kwa sauti ya wazi, kwa sauti moja, thumma yaghunnun, kisha wanaimba, wayarqusun, wanacheza. Kaulizwa al-Imam Shatibi rahmatullahi ta'ala alayhi. Al-Imam Shatibi amekufa mwaka 790, mwaka 790. Akajibu, inna dhalika kullahu min albid'i wal muhdathat, min albid'i al muhdathat, hayo yote ya hao masufi kukusanyika wakamtaja Allah jaharan, kwa sauti za wazi, ambao sauti moja, wakawa naimba kasida zao na kucheza. Inna dhalika kullahu min albid'i almuhdathat almukhalifati, yote ni katika bid'a ambayo ni mukhalifati, yenye kukhalifu tariqata Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, yenye kukhalifu njia ya bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, wa tariqata ashabihi, na njia ya masahaba zake, watabi'ina lahum biihsan. Neno ya kuwazi, kurasa wa 170, taharimu alati tarab, kenda utayaona maneno hayo. Nasallallahu salamata alafia, tumuomba Allah idhihirishe sunna, muomba Allah atupe salama, tusalimishe na mabalaa ya watu wa bid'a masufi, na Allah idhihirishe sunna. Haya maneno maimamu miaka mingi wameyazungumza. Leo watu wakizungumza watabughudhiwa, wataonekana wabaya, wataitwa mawahabi, wala hawampendi mtume. La, wallahi nyinyi hamjui dini, hamfahamu wala hamjui maneno ya wanaochuoni. Wanachuoni wangapi leo? Mbona hamnishtui bwana? Tunaenda tu leo. Leo mada yetu ni hii. Tunakwenda kwa Ibn Taymiyyah kigogo bahar. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, wa amma sama'u al-muka'i wat-tasdiyah, ama jambo la kusikiliza kofi, al-mukani zile firimbi, firimbi pamoja wa tasdia na kofi, watu kupiga kofi, mfano wake watu kupiga madufu au alqadhib, piga vijiti chelewa zile au marimba. Anasema Ibn Taymiyyah, wa huwa alijtima'u li sama'i alqasaid rabbaniya, naelezea nao ni kukusanyika watu wakawa wanasikiliza kasida zinazohusiana na Rabb, mambo yani ya kiroho ya kiungu. Sawaun kana bikaf, sawa sawa watu wanapiga kofi, au biqadhib, au baadhi ya mianzi ile chelewa wanagonga, au bidufin, au dufu, au kana ma'a dhalika shababa, au kuwe na nai. Qadhib ni miti maalum watu wanaigonga ile. Au kana ma'a dhalika shababa, au kuwe na nai. Fahadha, anasema jambo hili lam yaf'alhu ahadun min as-sahaba, kufanya yoyote katika masahaba, Ibn Taymiyyah anasema. Wala min ahli suffa, wala watu wa sufa, wale waliokaa msikitini pamoja, walikuwa wanakaa wako wengi, wamekuja kusoma, hawakuwahi kukusanyika wakafanya mambo haya. Wala min ghairihim, wala wasiokuwa wao, bal wala min at-tabi'ina, wala hakuna tabi'ina aliofanya mambo hayo. Bal anasema bal alquruni almufaddala, bali hata hakuna quruni almufaddala iliyofanya, allati qala fiha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, quruni almufaddala ambazo bwana mtume amesema khairul quruni alladhina bu'ithtu fihim thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum.
Lam yakun fihim ahadun yajtami'u ala hadha as-samaa. Nasema Ibn Taymiyyah, hakuna yoyote alokusanyika katika hao eti kwa kusikiliza mfano wa samaa kama hii, ambao bwana Bedhi anasema samaa ni dawa bwana. Na wao wakifanya zile minasaba yao utasikia kuna usiku maalum, usiku wa nini? Wa samai. Ndio samaa ile wanaita samai bwana. Leo samai leo. Kijana, kuna vijana maalum wana pumzi nzuri za kupuliza shababa naye linakuwa inatundwa, anaweka vidole, kidole kiwekwa hapa, anakwenda na nyumba, akitoa kidole shavu limemvimba namna hii. Anasema lam yakun fihim ahadun yajtami'u ala hadha as-samaa la fi al-Hijaz wala fi al-Sham wala fi al-Yaman wala fi al-Iraq wala Misra wala Khurasan wala al-Maghrib. إنما كان السماع الذي يجتمعون عليه سماع القرآن. Watu wema walikuwa kama wanakutana watu wanasikiliza Qur'an. Wa huwa alladhi kana as-sahaba min ahli as-suffa, ambao hiyo kusikiliza huko Qur'ani ndio ambao walikuwa wakifanya masahaba katika watu wa Sufa, wa ghairihim na wengineo, ahli suffati wa ghairihim yajtami'una alayhi, walikuwa wanakusanyika. Fakana ashabu Muhammad sallam idha ijtama'u, wakusanyika, amaru wahidan, wanamuamrisha mmoja minhum yaqra'u walbaqi yastami'un, kusoma Qur'an watu wanasikiliza. Mtume sallam alimwambia Ibn Mas'ud isome Qur'an, aweza kutana soma Qur'an watu wakasikiliza. Hii ndio ilikuwepo. Mno haya Majmu'ul Fatawa mjalladi wa kwanza, ukirudia 58 imma ukurasa au 58, na kwa wakati kuna vipengele mule katika Majmu'ul Fatawa. Haya maneno ya nani? Ibn Taymiyyah. Kwani hayatoshi haya tuliyozungumza? Tosha leo tusali mapema usi au niongeze kidogo? Ngoja niongeze kidogo. Waqala al-Izz Ibn Abd salam, ambaye huyu ni mwanachuoni amezaliwa mwaka 551 amekufa mwaka 520. Kama ingelikuwa nimetaja kwa utaratibu, yani series ya miaka ilikuwa huwa tangulia. Anasemaje? Wa amma ar-raqsu wat-tasfiqu fa khiffatun wa ru'unatun. Ama mambo ya kucheza na kupiga piga makofi, huu ni upungufu wa akili. Khifa wa ru'una. Ru'una ni mtu kuwa kama ana wenge wenge fulani. Soma katika vitabu utaona ni taish, wenge fulani. Mushabbihatun liru'unati al-inath li Izz bin Abd salam. Mwaka 451 amezaliwa, amekufa mwaka 520. Anasema yafanana huku kucheza cheza kwa masufi kwa fanana na ruunatil inath, lile wenge na ule umapepe wa wanawake ukiona wanafanya mambo yao katika shughuli zao. Yule wanawake walivyo kama watoto wadogo, jambo dogo atakajipitishe kwa wanaume, aruke ruke, afanye hivi aonekane, mara dera kalipandisha, mara kafanya hivi, zile ruuna za kike kike. Anasema la yaf'aluha illa ra'in, anasema hafanyi isipokuwa mtu ra'in, hayuko sawa, yani ana khifa ya kiakili, au mutasanni'un kadhabun, au ni mtu ana act kama hayuko, kama ni mtu sawa. Anasema Izz bin Abd, kama ni mtu sawa kiakili, yuko vizuri makini, basi ujue ni mtu anajifanyisha muongo, kadhab. Wa illa wanaofanya mambo haya ni watu wana matatizo, upungufu wa akili. Qala As-Suwaidi rahimahullahu ta'ala. Namaliza maneno haya. As-Suwaidi katika kitabu kinachoitwa Al-Aqd Ath-Thamin fi Bayani Usuli Din anasema wa min al-bid'i, na katika bid'a al-munkar ma yasta'miluhu al-mutasawwifatu min adhkar ishtamalat ala ad-dufufi wat-tablat wal-ghina'i wa anwa'i ar-raqs ويسمون حالا وتراهم يعملون ذلك.
Wa mughannihim yunshiduhum min ash-shi'ri al-mushtamil ala ma la yurdi Allah tabarak wa ta'ala wa yahdhuruhu al-fasaqatu wal-murd wan-nisaa fayahsulu min dhalika ma tadhharu fihi sha'airu al-fisq wal-isyan. Haya mambo maana anasema wanayofanya masufi, wananyuradi na adhkari zimekusanya ndani yake madufu na ngoma na nyimbo na aina ya kucheza cheza, wanaita hala, si lugha katika miji yao hiyo. Lakini anasema unaona wanafanya hayo, na kuna mwimbaji yunshiduhum, anawaimbia minashairi almushtamil, watu wengine mashairi na nyimbo zimekusanya ala ma la yurdi Allah tabarak wa taala, kama bi rasulillahi wal badawi wa rijali min bani alawi. Zipo kasida nyingi ndani yake zimekusanya shirkiyat au wasaili ila shirk, ziko kama Burda na nyingineyo. Anasema wayahdhuruhu alfasaqa, na wanahudhuria watu fasaka, watu waovu kabisa, mafasiki. Na kweli wewe tizama katika hafalati zao, wasio swali wamejaa tele, mafasaka ndio wanahudhuria. Watu wamejaa tu, wengine wao wanasoma Qur'ani ndio kuta watu hawaswali, wengine kadha wanaoimba nyimbo, wengine vijana, mtu kavaa kofia ana kiduku, ile kofia kaivaa pale kwa sababu hajapiga dufu tu kuimba. Si tuwaona sisi zamani wakifanya mambo ya mara wamevaa madera huu, mara wamevaa vyandarua, watu mafasiki ndio wanahudhuria hii minasaba. Anasema wal murd, murd anasema ni murd asili ni jamu ya amrad, asili yake ni vijifulana vizuri vizuri, laini laini, ndio neno amrad ukisema laini laini. Ndio maana mara nyingi huku kuna kwenye masufi kuna mambo ya liwati, sio ni wanachuoni ya mambo walikuwa hawajui siku nyingi. Liwati sana imetoka kwao hawa masufi. Wanisana wanawake, fayahsulu min dhalika ma tadhharu min sha'air alfisq wal-isyan. Sasa kunapatikana haya yanayodhihiri katika sha'air indicators mbalimbali za mambo ya ufasiki na waasi. Taishia na maneno haya. Kitaka haya pia kitabu kinaitwa Nash'atu Bid'a Sufia cha Fahad bin Suleiman bin Ibrahim Al-Fahid, moja katika madoktor na profesa katika chuo cha Kiislamu Jamiatul Imam Muhammad bin Saud. Ameandika kitabu hichi, amenukuu maneno ya wanawazuoni na ameweka marejeo chini. Insha Allah Taala tutakuja kuendelea majlisi nyingine ambayo itakuwa ina mada nyingine, so hii. Kwa leo naona tutasimamia hapa. Tutampa nafasi bwana Mziwanda na wengine kama ana wanafunzi wake, kama kuna mashehe wengine wa tariqa na masufi wanaweza kuingia katika hiwari. Sisi tunawakurubisha, wala sisi hatuna haja na namba ya Mziwanda, tuna haja nao kwa sababu pia namba yetu anayo, wanafi namba yangu hana. Si Babdeo jamani, si alinipigia, si ndio? Babdeo Milado, au sio? Alinipigia na akanirekodi bila ya kuniomba ruksa, kwa sababu ni kijana khabithi, akaeka katika YouTube. Si sawa, ampigia mtu simu ya kawaida, humrekodi, hutaki idhini, alafu enda muweka. Kijana ana tabia mbaya. Amenipigia, ina maana namba yangu anao, na yeye Mziwanda ndo alimwambia Babdeo namba hiyo. Sasa pia muulize Babdeo, bwana Mziwanda, namba yangu anayo pia. Si hatuna haja ya namba yako bwana. Sisi tunachotaja kama vile unavyozungumza, tunataka vile wewe namna unavyozungumza kwenye hafla zako, unapita kwenye maulidi mbalimbali, wapewa fursa huko wasema una msikiti wewe, watu wa hutuba. Jibu haya tunayozungumza. Kama kweli Mziwanda una ilmu hiyo na upo katika haki, jibu haya. Namba ya simu ya nini? Mbona unasema sana, unababwaja sana? Mbona Jaji Warioba umemjibu? Mbona wengine unawajibu? Sisi waogopa nini wataka namba ya simu? Jibu. Kwa tutampa fursa kuanzia leo, wiki ijayo inshallah tutazungumza mambo mengine. Tutazungumza mambo ya dhikri katika tarawehe na mwezi wa Ramadhani pamoja na hitima. Mambo yanababaisha sana watu. Kuna tofauti ya hitima na Lile jambo la kwamba mtu akasoma Qur'ani alafu akakusudia thawabu ya hichi kisomo chende kwa mzazi wangu mfano. Haya ni mambo mawili tofauti. Mfano mimi nimeamka siku alfajiri nikatia nia leo nitasoma juzuu ya amma. Thawabu zote hizi ya juzuu ya amma, hizi hurufi na thawabu zake ziende kwa bi mkubwa wangu. Kuna tofauti kati ya jambo hili na suala zima la khitma. Msidanganye watu. Wanababaisha sana yeye yule Sheikh Abdul Qadir, yule kaka Kishki, wanababaisha watu sana. Khitma taarifu yake, maana yake katika istilahi na urfu yajulikana. Na jambo la mtu kukaa kaamua mimi leo nasoma kul wallahu, hii thawabu zangu nampelekea mtu fulani, vitu vitu tofauti. Kwa wanachuoni wamekhtalifiana katika hili la mtu akaamua kusoma Qur'ani alafu thawabu zende kwa maiti fulani, hili ndio lina khilafu. Ama khitma kwa maana hiyo na utaratibu mnaofanya, ima baada ya siku ya tatu ya maiti au siku ya 40 mkakusanyika watu, kuna visomo wakasoma, au sikagaiwa juzuu, au huyu asome juzuu 10, huyu 10, baadaye tumemaliza mashafu, baadaye pana kisomo hicho kuhitimisha. Hii ni bid'a ma anzala Allahu biha min sultan. Wapi nyinyi mliona? Pamoja na hiyo khilafu, wapi mliona kuna maimamu au katika salaf qurunul mufaddala watu walikusanyika, leo kuna khitima ya marehemu fulani, leo kuna khitima ya Imam Shafi, leo kuna khitima. Alafu mtu hoja yake kubwa, Ibn Taymiyyah alisomewa khitima, sema zafika 1000. Sasa ndio hoja hiyo. Yaani umekosa kabisa akili wewe. Hiyo ndio hoja. Kwa kusomewa Ibn Taymiyyah. Kwa hiyo mimi mfano leo nikafa nikisomewa talaqini, labda mkazidiwa nyie masalafu, na sidhani kama itatokea hivyo, nasallallahu salamata alafi. Kwa hiyo itakuwa ni hoja baadaye kwamba yafaa alisomewa bwana kweli. Ndio hoja za kisheria za kwa hivyo. Ndio mambo ya kisheria watakaoyathibitisha kwa hoja hiyo. Kwa haya tutakuja kumjibu darasa ijayo. Wiki ijayo tutatazama tukipata nafasi. Huku tunaendelea na durusi zetu, alafu tunaendelea na haya. Haya yote yetu, au sio bwana? Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum.